Lakini mimi na kauli moja, kama wewe umekuja hapa kwa miguu yako mwenyewe kabisa, hata mwenyekiti na Milembe pale na kuona, hata kama umekuja imradi umekuja hapa kwa miguu yako mwenyewe, wewe ni kijana. Sasa nahitaji kusikia sauti ya vijana iwe kubwa kuliko ya wazazi na UWT. Viva vijana, viva! Viva! Wewe katibu wa Bwiro naona hausikii vizuri. Viva vijana, viva! Viva! Viva Ukerewe, viva! Viva! Asante sana ndugu mwenyekiti wa CCM wa wilaya, ndugu viongozi wote mliofika mahali hapa. Kwanza nianze kwa kuwasalimia, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sifu Yesu Kristo. Mimi binafsi nianze kwa kujitambulisha, naitwa Ibrahim Joshua Kandumila, ni katibu wa UVCCM wa mkoa wa Mwanza. Lakini mimi ni mtoto wenu kwa sababu nimekuwepo hapa kwa miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo mmenilea sana, au sivyo jamani? Sasa moja kwa moja nianze kwa kusema yale yanayotuhusu UVCCM. Kwanza, kwa sababu kikao hiki wamekuja makatibu wa vijana wa kata. Kwa hiyo hata yale ambayo pengine ningehitaji kuja kuyasema kwenye vikao vingine vya vijana, basi nao uwezo wa kuyasema hapa, kwa sababu watendaji wahusika mupo, si ndivyo jamani? Sasa la kwanza, juzi tulikuwa kwenye mapokezi ya katibu mkuu wa vijana taifa aliyeteuliwa hivi karibuni, anaitwa Lulandala, Fakihi Lulandala. Lakini baadaye tukapata wasaa wa kuongea na mwenyekiti wa vijana wa taifa, na miongoni mwa maelekezo yake sasa, wilaya ya kwanza kuja kuipatia ni wilaya ya nini? Ya Ukerewe, kwa sababu nina siku tatu tangu kutoka huko. Maelekezo yao ya kwanza, la kwanza ni kuimarisha jumuiya ya vijana, kuimarisha katika utendaji kazi, kufanya vikao, kufanya ziara, kuimarisha masuala mazima ya hamasa kwenye maeneo yetu. Na tukitoka hapa tunaenda tukafanyie kazi haya tunayoambiwa hapa kwa vitendo. Sisi tunaandaliwa kwa viongozi wa chama na serikali, kwa ni lazima tuwajibike. CCM oyee! Jambo la pili ni kuimarisha chipukizi kwenye maeneo yetu. Chipukizi wamesahaulika, lakini ili uwe kijana bora, uwe kiongozi bora wa umoja wa vijana na wa CCM, ni lazima upikwe pia kuanzia chipukizi. Kwa hiyo twendeni watu watambue chipukizi, lakini pia tuweke karibu chipukizi. Hawa chipukizi tukawape mafunzo ya UVCCM na CCM, lakini tukawalee katika maadili mema na tukawalinde, tukawatengenezee mazingira ya kuwalinda dhidi ya waovu ambao wanaendelea kuleta mmomonyoko wa maadili katika maeneo yetu. Hilo ni jukumu letu sisi vijana kwenye maeneo yetu. CCM oyee! Kwa hiyo twendeni tukaimarishe ajenda ya chipukizi kwa kiwango kikubwa, lakini tukaandae mipango ya mara kwa mara ambayo itasababisha tuwe na matukio kwenye maeneo yetu. Chipukizi ni lazima wawe na matukio yao, na hapa karibuni tutaletewa ratiba ya maadhimisho ya chipukizi kitaifa. Kwa hiyo hiyo ratiba tutakavyoileta, naombeni kila mmoja kaisimamie. Hii ratiba itahusu kuanzia tawi mpaka taifa. Kwa hiyo tutakuwa na wiki ya chipukizi kama tulivyo na wiki ya vijana kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10, ile wiki ya kuzima mwenge. Sasa mwaka huu mwaka unaokuja tutazima mwenge mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo wiki ya vijana itakuwa mkoa wa nini? Wa Mwanza. Kwa hiyo katika hilo pia tujiandae, lakini kutakuwa na wiki pia ya nini? Ya chipukizi. Kwa hiyo twendeni tukajiandae na hilo. UVCCM tunatakiwa tuende kushughulika na kushughulikia changamoto na mafanikio ya makundi ya vijana kwenye maeneo yetu. Wewe kama ni katibu kata, basi kutana na makundi kwenye eneo lako. Ukisoma kanuni ya umoja wa vijana inasema miongoni mwa lengo la UVCCM ni kuwakusanya, kuwaunganisha vijana mbalimbali, sio vijana wa CCM, vijana mbalimbali katika jamii zetu na kuwafundisha itikadi ya CCM. Kwa hiyo sio lazima wewe udili na wa CCM tu, hata wale wasiokuwa wa CCM nenda kadili nao. Kwa hiyo niwaombe Tukitoka hapa, makatibu wote wa vijana, twendeni tukasimamie hilo, tuhakikishe tunakutana na makundi ya bodaboda, machinga na kadhalika. Haya makundi baadaye ni mtaji kwa Chama cha Mapinduzi, CCM oyee! Lakini jambo lingine, twendeni tukakague utekelezaji wa ilani ya CCM. Mama Samia oye!